But usaliti, betrayal, we cannot forgive. We cannot forgive and we will not forgive William Ruto for betraying the Mount Kenya people. And I say this because even when we are trying to organize the formation of government, mimi mwenyewe tulimwambia sisi hakuna hata mambo ya kuandikiana hapa. Sisi ni mambo ni imani. Bora tu tumesema we will keep our word. And we kept our word by voting for him. Now ametusaliti. We can only demonstrate to him our annoyance, our anger for betraying the Mount Kenya people. So kwa hivyo hiyo hatuwezi kubaliana na yeye. Not work. Our resolve right now is to ensure Kasongo is a one-term president and we are going to vote overwhelmingly. And we do not care. We do not care who becomes president. But we know tutaenda kupiga kura ya mfukuza. But out of the kupiga kura ya kumfukuza, we will elect another president who will not be William Ruto. You cannot and government cannot be able to fund the current expenditure of its citizens. The only way to sort out that problem is to come up with the policies that can be able to support citizens to be self-reliant. So ni mwelekeo wamekosa. Na wewe Kindiki, nikwambie usitumiwe vibaya na huyu Kasongo, najua. Ama kama umesahau, inaweza kuwa sahau nimesema mara ingine sisi unajua hii ndamu tuko hivyo na kujua we are not beggars. Tunataka usaidizi. Kuna wengine katika area yetu wamekuwa wamezoea kwa sababu ya aidha udhaifu na wengine kuombaomba. Meru County is not that type. And we do not want kupewa mambo ya unga. Tupatie mbegu certified. Ile mpangilio nilianza katika wizara ya kupeana fertilizer na mbegu, akina mama wetu waende wapande, tunaingia msimu wa mvua. Ile mbegu ikienda chini haitatoka ikiwa moja, zitatoka mingi. We will be able to grow enough food for ourselves. Kwa hivyo hiyo ni aibu, ni mambo mimi siwezi kubaliana nayo, na nasema sisi tunataka kutafuta heshima ya Meru na ndugu zangu wale tulio nao na wengine. Na pia niongezee niseme ya kwamba wewe ndugu yangu, unajua mimi sina wivu. Nimesikia maagent wako kama yule CS Ruku, Gavana Mbonoko hapa wa Meru, Senator wa Meru hapa, na story ile wako nayo ni ya kwamba ati Mount Kenya East igawanywe kutokana na Mount Kenya West. Let me remind you, my brother, since time immemorial, hata wakati wa ukoloni tulikuwa na kipande, ilikuwa na Kikuyu, Embu na Meru. Before kuingia Nairobi, hiyo ndio ilikuwa na kipande ya kujitambulisha, kuonyesha uhusiano wetu si wa sasa. Ukiangalia Mlima Kenya pale uliopo, kila Mumeru ana access Mount Kenya, Kikuyu ana access Mount Kenya, Mwembu ana access Mount Kenya, hata Mutharaka ana access Mount Kenya. That's our common heritage. Very serious, strong bond between us. Mungu alijua ni kwa nini. This hype ya pasua Mlima Kenya imefundiwa na nyinyi, haitatoboa hapa tukiwa hai. We will oppose it for those reasons. We will oppose it because sisi we are one thing, we are one unit. Na boundaries zetu sio ambazo zina determine Mount Kenya mlima, hapana. Hapana, sisi ni the same people. It is not possible na hatuta yakubali. Na niseme pia, niongezee, niseme ya kwamba contrary to what William Ruto has all through been saying, hata alikuwa anaunganisha Kenya, ndiye hata akaleta hii broad based government kuleta Wakenya pamoja. Why is it that now, if that was the intention, anataka mlima igawanyike na hataki ikae pamoja? Hiyo ni kupoteza na kikukosa njia na njia ya kutumia. Na finally on that point, niseme, remember, William Ruto became president because of 48.3% of the vote from Mount Kenya, meaning our strength is our unity, meaning whatever decision we make, as long as it's collective, kama watu wa Mlima Kenya, tutakuwa kwa kila serikali. So I'm asking and I'm telling my good people that let us not lose focus, tusidanganywe na hawa wengine tupoteze njia ya umoja wetu. Na Kasongo anataka kutugawanya because anajua sababu ya usaliti wake. Na hata vile tumesema, we can forgive Any sin, any crime, tunaweza samea mtu akiomba msamaha, but usaliti, betrayal, we cannot forgive. We cannot forgive and we will not forgive William Ruto for betraying the Mount Kenya people. And I say this because even when we are trying to organize the formation of government, mimi mwenyewe tulimwambia sisi hakuna hata mambo ya kuandikiana hapa. Sisi ni mambo ni imani. Bora tu tumesema we will keep our word. And we kept our word by voting for him. Now ametusaliti. We can only demonstrate to him our annoyance, our anger for betraying the Mount Kenya people. So kwa hivyo hiyo hatuwezi kubaliana na yeye.
Ama ni ajenda yao ya kutupumbaza kwamba tusione hakuna maendeleo wanafanya, wanatuweke tu ajenda mambo ya Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya, tusione, tusifikirie mambo ya kuitisha maendeleo.
That's one of the strategies they are trying to use so that we forget. Hata ukiangalia, jiulize kwa wale viongozi wanatumia, ni nani wanajua ule mswada ama mkataba tuliwekaniana nao pale Kemu University? We had 2,000 delegates that witnessed the signing of the charter between us and William Ruto. Nobody is there, nobody can question him. So saa hii yeye sababu anajua hajatimiza yale mambo alituambia, alituahidi. Hata moja ni ile ya kumalizia zile barabara zote tulikuwa tumeanza wakati wa Uhuru Kenyatta. And he doesn't want those questions raised or asked. Atatumia nia yote ya kufanya nini? Tusahau kuuliza yale maswali. So I'm not surprised. And it is wrong for our leaders kuendelea kutuambia ati Kasongo tumpatie term ingine atafanya. Kama hajafanya mpaka saa hii, we have now 1 year and like 3 days before, actually 368 days before the general election. It is not possible. It will not work. Our resolve right now is to ensure Kasongo is a one-term president, and we are going to vote overwhelmingly. And we do not care. We do not care who becomes president. But we know tutaenda kupiga kura ya mfukuza. But out of the kupiga kura ya kumfukuza, we will elect another president who will not be William Ruto.
Tumeona kwamba muungano wa Azimio umeanzia kuungana kama nyinyi kama DCP, labda kama mkubwa katika DCP, mko katika kuingia katika Azimio ama kuna mambo ambayo mnaona akiwa hayuko sawa?
Ngigiro, sasa wewe angalia. Saa hii si wakati wa kusema nani anaingia Azimio, nani anaingia wapi. Hapana. Kazi yangu ile niko naye saa hii kama Mithika Linturi na viongozi hawa tuko nao ni kuconsolidate Meru, kujaribu kuweka Meru pamoja. Meru saa hii iko na 949,506 votes ile imeandikishwa. Tunataka kuziongeza ziende zaidi ya milioni 1. So my